Habari mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, karibu katika kipindi maalum ambacho kitakwenda kuelezea shughuli zinazofanywa na shirika linalohudumia watu wenye ulemavu CBIDO linalopatikana wilayani Karagwe. Shirika hili utakwenda kujua undani wake kupitia kwa watumishi mbalimbali ambao utakwenda kukutana nao leo, lakini pia utakwenda kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye shirika hili, lakini kubwa ni kuhudumia watu ambao wenye ulemavu na wale ambao wapo katika mazingira magumu. Mimi naitwa Ramadhani Kasim, lakini nyuma ya kamera naye Eliudi Kurebela kuhakikisha nakuletea kila ambacho unahitaji kukijua kutoka katika shirika hili ambalo liko maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ulemavu. Karibu ujue mengi ambayo yapo katika ndani ya shirika hili. Ni katika ofisi za shirika hili la CBIDO tunaingia kwenda kujua nini ambacho kipo ndani yake, kwenda kuuliza maswali kadhaa kwa watumishi ambao wanapatikana katika taasisi hii. Lengo ni kufanya uweze kufahamu kile ambacho kinafanyika. Ongozana na mimi kuhakikisha tunakwenda kujifunza na kujua kile ambacho kinafanyika katika taasisi hii ya CBIDO. Na tuko katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji na lengo ni kujua kile ambacho kinafanyika katika shirika hili. Kama nilivyokujuza hapo awali, tutakwenda kujua historia kwa ufupi kule ilikotoka, lakini mpaka saizi kinakokwenda, lakini nini ambacho kinafanyika, pengine ningekueleza usingeelewa kwa undani wake. Kiongozi, habari za leo?
Habari ni nzuri ndugu mwandishi wa habari. Majina yangu naitwa Florian Rwangoga, nafanya kazi na CBIDO nikiwa kama mkurugenzi mtendaji. CBIDO ni taasisi inamilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Kagera. Tunafanya utume wetu kuwahudumia watoto na vijana wenye ulemavu hapa wilayani Karagwe na Kyerwa, tuko mkoani Kagera. CBIDO ni taasisi ambayo imeanza kufanya kazi mwaka 2019 Januari, na mpaka sasa tunakuwa na mipango ya kuwahudumia vijana na watoto kwa kila mwaka, na kwa mujibu wa mipango yetu angalau kila mwaka tunahudumia watoto na wasiopungua 1500 wenye mahitaji mbalimbali na wanahitaji huduma wa aina mbalimbali. Huduma zetu nyingi ziko katika nyanja kuu tano. Eneo la kwanza ni eneo la afya. Kama ambavyo mnafahamu waandishi wa habari na jamii kwamba upo ulemavu ambao unaweza kuzuilika au ukifanya njia za kitabibu unapunguza athari ya ule ulemavu. Kwa hiyo CBIDO tunajikuta zaidi katika kutoa huduma za matibabu kwa watoto na vijana wenye ulemavu, hasa ule ambao unatibika kwa njia za kihospitali. Kuna operations zinafanyika, wanawafunga ya simenti au kwa kitaalamu tunasema POP ili kupunguza athari za ulemavu. Lakini pia kama CBIDO, ulemavu wa asilimia kubwa unaweza kupunguzika athari zake kupitia mazoezi. Kwa hiyo pia tunao wataalamu mbalimbali ambao wanasomea masuala ya ulemavu na udaktari wa kusaidia athari za ulemavu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi tiba. Watoto wengi tunaohudumia wanahitaji mazoezi kupunguza mikakamao na changamoto za kukaa muda mwingi wamelala nyumbani na majumbani. Kwa hiyo tunawafanyia mazoezi, na leo mtapata bahati ya kukutana na kundi la wazazi ambao huwa wanapata nafasi ya kuja, angalau tunafanya hizo session mara mbili kwa mwezi. Lakini pia kama taasisi kwa kushirikiana na wadau tunatoa vifaa saidizi ambavyo vinawasaidia watoto wenye ulemavu na vijana kuchangamana na watoto wengine. Mfano vitimwendo au wheelchair kwa kitaalamu. Vile vinawasaidia sasa kwenda makanisani, kwenda shuleni na kwenda kwenye jamii. Lakini pia tunatoa vifaa saidizi vinavyotokana na mazingira, kwa mfano vifaa vya kutengenezwa kwa mbao. Leo mnafikiri mtaona baadhi ya vifaa tunavyotengeneza kutumia mafundi na tukiwapa wale watoto, na tunaona kupitia vile vifaa na yale mazoezi, basi wale watoto tunaohudumia wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mfano kuna wale ambao wasingeweza kwenda shule, lakini kutokana na zile huduma tunazozifanya watoto wengi tunaohudumia sasa hizi wako kwenye shule mbalimbali, shule za zilizopo kwenye jamii, lakini pia shule maalum. Huduma nyingine tunazotoa ni kushirikiana na serikali na wadau wengine, tunatoa huduma za lishe. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa tafiti zilizopo, mkoa wa Kagera ni mmoja ya mikoa ambayo imeathirika na changamoto ya utapiamlo na lishe duni. Hii si kwamba mkoa wa Kagera hatuna vyakula, ni kwamba watu wengi hawana elimu ya kutosha aina gani vyakula watumie wakati wa ujauzito, hata watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo kama taasisi tunajikita zaidi kutoa elimu na hamasa kwenye jamii juu ya eneo la afya na mambo ya lishe. Lakini pia tunafanya programu za Ushauri na si kwa ajili ya kusaidia misongo ya mawazo kwa baadhi ya wazazi ambao wanapokea watoto wenye ulemavu. Ulemavu katika hali ya kawaida, wengi wanapopokea, si wazazi wengi wanatarajia kupata mtoto mwenye ulemavu. Sasa anapompata inakuwa kama anapata kama mshtuko, kama shock. Kwa hiyo wakati mwingine anahitaji kupata mtu wa kumsaidia, kumnasibisha ili arudi katika hali yake ya kawaida na ili huduma za matengenezo za utengamao ziweze kuendelea kwa mtoto. Kwa ufupi sana, kwenye eneo la afya tunafanya hayo mambo, ni mengi zaidi, lakini kwa sababu ya muda niishie hapo. Tukipata wakati mwingine tutaeleza zaidi programu nyingine za afya.
Wazo kuu la kwamba tunaanzisha CBIDO kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu lilitokea wapi?
Naweza kueleza vizuri kuanzishwa kwa CBIDO hakukuja ghafla. Wazo la kuanzishwa kwa CBIDO linajengwa katika misingi ya miaka 2004 ambako kulikuwa na misionari kutoka Uingereza alipata nafasi ya kuja kwenye dayosisi ya Kagera, kama vile nimesema tuko chini ya dayosisi ya Kagera, akakuta watoto wenye ulemavu kwa huku sasa, wakati ule walikuwa ni kama soko kwenye giza sana, akalinganisha na maeneo ya kule kwao. Kwa wazo likaanza na akaanza kwa watu wachache na wachache, na hatimaye ikaonekana kuna watu wengi wenye uhitaji wa huduma. Kwa hiyo akaanza michakato ya kutafuta ufadhili na wadau, uungwaji mkono wa serikali. Kwa hiyo likaanzishwa taasisi inaitwa KCBRP. Kwa hiyo ili nieleze chimbuko la CBIDO linatokana na KCBRP. Sasa KCBRP tukafanya kazi kwa wazee miaka 2004 mpaka mwaka 2017, nusu ya 17 ya 17 ya pili sasa. Tukafanya kitu kinaitwa organizational assessment au tathmini ya namna shirika linavyoenda. Ile tathmini ikatuambia, kwa sababu tulikuwa na malengo makubwa mawili tukiwa KCBRP wakati ule. Lengo la kwanza ni kufanya na mashirika mengine Tanzania yanayotoa huduma kwa watu wenye ulemavu. Kuwajengea uwezo, kuwaelekeza namna ya kufanya na huduma, kwa sababu tulikuwa na zaidi ya miaka 10 tunahudumia watoto wenye ulemavu. Hilo lilikuwa ni wazo la kwanza, lakini ile wazo lilikuwa na tunafanya na mashirika mengine kwa kupata ufadhili kutoka kwa wafadhili wa nje. Kwa hiyo kama unavyofahamu kwamba watu wengi wangependa sasa kupata nguvu nyingi kwenda kutembelea mashirika mengine. Kwa hiyo watumishi wengi wa KCBRP tukajikuta muda wetu mwingi tunauelekeza kutembea mashirika mengine. Kwa hiyo tukajikuta kazi yetu mama ni kama imelala. Kwa hiyo ile tathmini ya mwaka 2017 ikaeleza namna bora ya kuendeleza kazi yetu mama iliyosababisha pia tunapata ile kazi ya kusimamia mashirika mengine ni kutengeneza shirika la kujitegemea la kusimamia shughuli zetu mama hapa Karagwe na Kyerwa. Ndio wazo la kuanzishwa kwa CBIDO. Sasa wakati huo, kwa sababu tulikuwa na kitengo kina na mambo ya ulemavu kwenye jamii, kitengo kile kile na watumishi wale wale ndio walifikiriwa sasa wa management na board wakati ule ndio walifikiria sasa tutengeneze shirika jipya kwa wale ambao tayari ndio walikuwa wanafanya kazi kwenye jamii, wanajua jamii, wanajua wale ambao wanakuwa wanahudumia changamoto zao. Sasa ndio CBIDO ikasajiliwa kama shirika la kujitegemea la kuhudumia watu wenye ulemavu ndani ya Karagwe na Kyerwa. Kwa hiyo msingi wetu ni kuendeleza kile kilichoanza mwaka 2004. Kwa hiyo ndio chimbuko la CBIDO. Na sisi tunamuona Mungu kupitia huduma hizi kwa sababu baadhi ya familia, wazazi, wanajamii wengi wao hawakuamini kama mtoto mwenye ulemavu anaweza akapiga hatua tofauti. Lakini mimi na zaidi ya miaka 10 nafanya hii kazi na tumeshawapeleka watu mpaka vyuo vikuu, wengine wameajiriwa na serikali na hao wao wamekuwa walimu, wamekuwa maengineer wenye ulemavu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapokuja kuongea na wazazi wengine, sasa inakuwa ni shuhuda ya moja kwa moja kwa mzazi, na mzazi anaanza kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo ni kutokana na programu zetu na nini, sisi tunaona kwa Karagwe sasa kuna mabadiliko ya fikra kuhusu watoto wenye ulemavu. Na sasa kwa baada ya kufanya hii kazi kwa muda mrefu, ni maoteo yetu au kama taasisi tunawaza sasa kupanua huduma hii kwenda kwenye wilaya nyingine.
Ni kwa namna gani mnawafikia watu wenye ulemavu? Jamii yetu imekuwa ni jamii asilimia kubwa ipo bado gizani kufikia watoto wenye ulemavu, lakini ninyi mnafanya kwenda kuwasaidia. Sasa njia zipi mnazitumia kuhakikisha mnawafikia wale watu ambao wana uhitaji huu?
Asante sana. Njia zipo nyingi sana ambazo tunazitumia kuwafikia wanajamii, lakini njia mojawapo ambayo kama ofisi tumeweka mkakati wetu, tunafanya kazi kwenye level ya vijiji na kata. Na tunapoenda kwa kila kijiji lazima tuwe na makubaliano ya kufanya kazi na kile kijiji. Tunakuwa tumesainiana mikataba ya kufanya kazi. Na mojawapo ya mbinu tunayoitumia Mhudumu wa kijiji husika ni mkazi wa kijiji husika, kwa hiyo anakuwa anajua mazingira mazima ya kile kijiji na vitongoji vyake na watoto wenye ulemavu kwenye familia gani, kwa sababu anaishi kwenye kile kijiji na lile eneo. Kwa hiyo moja ya njia ni wale wahudumu, na wale wahudumu wanafanya kazi angalau mara mbili kwa wiki, wanafanya kazi siku mbili kwa wiki kuzunguka kwenye zile kaya ili kuona kinachojiri. Lakini pia kama taasisi, kabla hatujaanza huduma kwenye ile kata na kijiji, kuna kitu tunakiita kufanya screening au kufanya sensa, kujiridhisha ni watu wangapi tunapoanza huduma, wangapi tayari wana ulemavu na wangapi kwenye ile jamii hawana ulemavu, ili tuone impact au matokeo ya mradi baada ya miaka 3, kwamba sisi tumekuwepo kwenye ile jamii baada ya miaka 3 tumeanza kutoa elimu. Je, rate ya utokeaji watoto wenye ulemavu inaongezeka, inapungua au iko pale pale? Kwa hiyo ni njia moja wapo tunayotumia hiyo. Lakini pia tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Tunafanya kila mwaka angalau kwenye plani zetu tunakuwa na mikutano kama minne ya wadau mbalimbali. Tunakuwa na mikutano na viongozi wa dini, dini zote zilizopo hapa, lakini pia watendaji wa vijiji na kata na viongozi wa serikali kwa ujumla, lakini pia wanahabari. Hawa ni njia ambayo inatusaidia kufikisha taarifa kwenye jamii kwa haraka sana. Inawezekana mhudumu wetu tunafanya kazi hajaona ile familia kama watoto wenye ulemavu, lakini kama kumuona mhudumu, kiongozi wa dini atamuona. Asipomuona kiongozi wa dini atamuona kiongozi wa serikali. Asipomuona kiongozi wa serikali, basi wanahabari watatoa taarifa na wazazi watasikia hizo habari kwenye vyombo vya habari na watawatafuta wahudumu, hawatakuja ofisini moja kwa moja. Kwa hiyo njia zipo nyingi.
Na kuna baadhi ya mashirika yanafanya kwa ukomo wa miaka ya mtu anayemhudumia. Ninyi mnahudumia watu wenye umri kuanzia umri gani mpaka umri gani, ama hamna ukomo?
Asante sana. Huduma zetu za moja kwa moja zinalenga sana watoto wenye ulemavu chini ya miaka 25, watoto na vijana chini ya miaka 25, kwa maana kwamba kisayansi hata kama ni mazoezi, hata kama ni operation, ndio kipindi kizuri misuli na mifupa ikifanyiwa hizo huduma ni rahisi sana kurudi katika hali yake ya kawaida kisayansi. Lakini pia hata kitaalamu kwamba gharama za hayo maeneo zinakuwa si ghali sana ukilinganisha na umri ukisha kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo limit yetu kwa huduma za moja kwa moja ni hiyo miaka chini ya miaka 25, lakini pia wanaozidi miaka 25 tunawahudumia katika njia za kufanya nao kwenye vikundi. Tunawajengea uwezo kwenye vikundi, tunawalinki au tunaunganisha na serikali wanufaike na zile 2% zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo ni kazi yetu kuwaunganisha, kuwajengea uwezo, lakini pia kuwaunganisha na ofisi na idara ya maendeleo ya jamii wilaya ya Karagwe kwa ajili ya kuwaunganisha kupata mikopo, na sisi tunawaelekeza na matumizi ya ile mikopo.
Mpaka sasa tunahudumia watu wangapi kwa hii wilaya ya Karagwe pamoja na Kyerwa ambao umesema kwa uchache wake?
Kwa mwaka huu, kwa angalau kwa kila mwaka watoto imesema wapungue 1500, lakini kwa mujibu wa taratibu zetu yule ambaye tunamhudumia na tukiona huduma yake imefika mwisho, kwa maana ya amepata huduma na ulemavu wake umepungua kwa kiasi ambacho hawezi kuendelea kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari, tunamuondoa kwenye programu. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu wa kila mwaka, kuna wanaoingia na wanao na huduma. Lakini mwaka huu tumehudumia watoto 1750. Kwa hiyo namba inapanda na kushuka kwa kila mwaka kutegemea mwaka huu wangapi daktari ameshauri sasa wamefika mwisho wa huduma, wanaweza kaendelea na programu nyingine. Kwa hiyo angalau kwa mwaka hawapungue 1500.
Hawapungue 1500. Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la CBIDO ambaye anatueleza walikotoka, walipo na kule ambako wanakwenda. Mkurugenzi, umeniambia kuna kitengo cha kushughulikia masuala ya lishe, kuhakikisha wanapunguza udumavu kama ilivyo kwenye mkoa wetu. Ni moja ya mkoa ambao uko kwenye asilimia kubwa sana za swala la udumavu. Ningependa kwa pamoja na wewe pengine tumuone mtu wa lishe na nikaweza kuzungumza naye machache tu kuhusiana na hili, namna gani mnashiriki na kuisaidia serikali na halmashauri kuhakikisha tunapunguza kwenye swala la lishe.
Kwenda kuzungumza na mtu wa lishe. Lengo ni kujua namna gani shirika la CBIDO linakwenda kupunguza ama kusaidiana na serikali katika kupunguza swala zima la udumavu. Niko na mtu ambaye anahusika na masuala ya lishe kutoka taasisi hii ya CBIDO ambaye yeye atatueleza namna gani wanapambana kuhakikisha wanapunguza swala la udumavu katika mkoa wa Kagera. Lakini kama ulivyoelezwa hapo awali ni kwamba mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo ina asilimia kubwa za watoto wenye udumavu, lakini na wao wanahudumia kuanzia mama mjamzito mpaka mtoto mdogo ambaye ana umri fulani. Kwa hiyo na hapa ndipo ambapo tunakutana na masuala ya udumavu, kukosa lishe bora, kukosa vyakula ambavyo vitamfanya aweze kuwa mtoto mwenye afya nzuri. Madam, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Petra Mlokozi, kama alivyotangulia kunitambulisha, mimi ndo mtaalamu wa tiba lishe katika shirika la CBIDO. Ni kweli kabisa sisi tumekuwa tukiwapokea watoto wengi wenye utapiamlo, lakini pia wenye udumavu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya kwanza, tukishawapokea tunafanya assessment au tunafanya tathmini ya mtoto kuangalia ni changamoto gani alionayo, kwa sababu ukisema utapiamlo una mambo mengi. Kuna mtoto ana kwashiorkor, kuna ana ukondefu, kuna ana uzito pungufu. Kwa hiyo tukishafanya hiyo tathmini inatusaidia kubaini ni changamoto ipi ambayo anayo mtoto. Baada ya kujua changamoto ya mtoto, tuna zile changamoto ambazo tunaweza kuzihudumia sisi kama CBIDO, lakini kuna changamoto ambazo hatutakiwi kuzihudumia. Mfano labda mtoto kama hali yake ya lishe ni mbaya sana, tunachokifanya kwa sababu tunashirikiana na serikali, huwa tunatoa referral au tunatoa rufaa kwenye vituo vya afya ambavyo tunafanya navyo kazi kwa ukaribu. Mfano kipo kituo cha afya hapa Kayanga, kuna hospitali ya Nyakanga, kuna hospitali ya wilaya ya Nyakanongo hapo. Kwa hiyo tunatoa rufaa na kishafika kule wanapimwa na wanapatiwa huduma stahiki. Lakini serikali tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika hii changamoto ya udumavu au changamoto ya utapiamlo kwa namna moja ama nyingine. Kitu cha kwanza sisi kama CBIDO tumejenga majengo kwenye vituo vya kwenye dispensary ambazo zipo katika kata tunazofanya nazo kazi. Tumejenga chumba pale Kianga. Kwa hiyo kile chumba kinatusaidia kama sisi wadau wa lishe, tunakutana na wazazi pale, tunatoa elimu, lakini pia kabla ya wazazi tunaanza na mama wajawazito, kwa sababu tunajua kwamba mtoto kabla hajazaliwa anamtegemea mama. Kwa hiyo kitu kikubwa lazima kwanza umsaidie mama ili anapokuja kujifungua mtoto ajifungue mtoto ambaye yuko salama. Kwa hiyo sisi kama wadau wa lishe tumekuwa tukitoa elimu kwa mama wajawazito pale kwenye kliniki zao, tukielimisha ni vyakula gani watumie katika kipindi cha ujauzito, ni vitu gani wafanye na wasifanye ili kumsaidia mtoto ambaye anakuwa tumboni ili azaliwe akiwa salama. Lakini kitu kingine, tumekuwa tukiwa na hizi wiki za lishe, tunashirikiana na serikali. Kunakuwa na wiki za lishe katika vijiji husika. Kwa hiyo sisi kama wadau wa CBIDO tunafika pale siku ya hiyo wiki, tunatoa elimu, tunafundisha ni vyakula gani watoto watumie kuanzia umri labda wa miezi 6 mtoto anapoanza kula chakula kwenda mpaka miaka 5. Na tunavyoelewa kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka miaka 2 ndio anakuwa kwenye riski kubwa ya kupata utapiamlo. Kwa hiyo tunadili na hawa watoto sana kwa ajili ya kuwasaidia ili afya zao ziwe vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekuwa tukifanya hivyo.
Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo vyakula vinapatikana kwa wingi, na si vyakula tu ili mradi, lakini kila aina ya chakula kinapatikana. Na kwenye utafiti wenu, kwenye utaalamu wenu pia, ni kipi hasa kinapelekea hali ya udumavu kuwa juu wakati tuna vyakula vyenye virutubisho?
Asante. Ukiangalia kweli hali ya udumavu ni kubwa, lakini changamoto ambayo imekuwepo kwanza ni uelewa. Vyakula vipo, lakini ile elimu, atumie nini, atumie nini ili mtoto asiwe na utapiamlo. Changamoto kubwa imekuwa ni uelewa, lakini pia hata mila na desturi imekuwa ni changamoto. Sisi huku unaweza kwenda kutoa elimu sehemu, mama anakuambia hivi, mimi nishaambiwa nikiwa mjamzito nisitumie mayai. Nikitumia mayai nitajifungua mtoto ambaye hana nywele. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo havina mahusiano. Tuseme mila na desturi, lakini pia na elimu. Ndio maana tunapambana sana kutoa elimu kila sehemu, kila dispensary tunafika, kwenye mikutano ya vijiji tunafika, kwenye makongamano fulani fulani tunafika kwa ajili ya kutoa hizi elimu ziwafikie wengi, hata kwenye vyombo vya redio.
Kwenye vyombo vya habari kama redioni, Radio Fadeco, Radio Karagwe, tunafika kwa ajili ya kutoa hizo elimu ili jamii ikishapata uelewa wa kutosha, na kwa sababu vyakula vipo watavitumia na vitawasaidia.
Kukosekana kwa lishe kwa mtoto ambaye hajazaliwa kunaweza kusababisha ulemavu kabla ya kuzaliwa?
Ndiyo, inaweza kusababisha ulemavu kwa sababu mtoto anapozaliwa akiwa hana lishe, hata ukuaji wake unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo mtoto anaweza akadumaa, na tunaelewa kwamba mtoto akishadumaa hata akitumia vyakula hapo baadaye ule udumavu haufanyiji, hauondoki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia mtoto anapokosa lishe akiwa mdogo, hata ukuaji wake hauwezi ukawa vizuri. Mtoto anaweza hata ufundishaji wake darasani hawezi kuelewa kama mtoto wengine ambao ana lishe. Unaweza kukuta mtoto ana miaka 5, lakini ukimuona kwa umbo lake alivyo utahisi labda ana miaka mingapi? Miaka 2, mwaka mmoja. Hiyo ni sababu ya lishe. Kwa hiyo lishe unaona kwamba imebeba vitu vikubwa zaidi kwa watoto. Na tunaelewa sasa hivi Tanzania yetu ni ya vijana ambao wanauelewa, ambao wanachangamka. Kwa hiyo tusipomwandaa mtoto akiwa kwanza tumboni mwa mama mpaka anapokuja kuzaliwa, tutajikuta tuna Tanzania ya watu ambao wamedumaa zaidi.
Namna gani mnafika kutoa elimu kwenye vijiji? Kwa sababu tukisubiri waje kwenye vituo vyetu tunaweza kuna jamii ikazidi kuathirika huko. Namna gani sasa tunawafikia na kwenda kuwapa elimu ya lishe kuhakikisha wote wanaokuja waliopo wanapata elimu ya lishe?
Kwenye vijiji sisi kama CBIDO huwa tunakuwa na outreach clinic. Tunaandaa labda outreach clinic kijiji husika, tukishaangalia labda kijiji fulani kina changamoto ya kitu fulani. Kwa hiyo huwa tunatoa matangazo kwamba labda tarehe fulani tutakuwa na outreach clinic. Hiyo outreach clinic inabeba wataalamu wote wa CBIDO. Kama ni mtaalamu wa lishe, kama ni mtaalamu wa mazoezi, kama ni mtaalamu labda wa macho, kama ni mtaalamu labda wa masuala ya kijamii, tunaenda pale. Kwa hiyo tunapotoa matangazo watu wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo tunapofika pale tunawafikia wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunapofika pale siku hiyo ya outreach clinic, elimu mbalimbali zinatolewa ikiwemo elimu ya lishe, vyakula gani watumie katika eneo husika, labda unakuta eneo fulani wana vyakula fulani. Kwa hiyo tunaelekeza namna ya kutumia vile vyakula ili viweze kusaidia jamii kwa ujumla, kwa sababu tunaelewa lishe sawa inamlenga mtoto, lakini hata mzee anahitaji kupata vyakula vya lishe ili mwili wake uendelee kuwa vizuri. Kijana ambaye bado anazalisha anahitaji kupata vyakula vya lishe ili afya yake iendelee kuimarika na azalishe vizuri.
Kwa bila lishe kijana hawezi kuzalisha.
Hawezi kuzalisha, yani ukiwa hauna lishe ina maana mwili wako utakuwa umedhoofika. Kwa hiyo badala ungefanya kazi hata
Kijana yupi, wa kiume au wa kike?
ni vijana wote. Tunahitaji vijana wote wawe na nguvu. Kijana wa kiume apate nguvu. Ukipata nguvu unakuwa baba mwema au kijana mwema. Ukienda kufanya kazi lazima utafanya kazi ukiwa na nguvu. Lakini hata kwenye familia yako ukiwa mlegevu mlegevu, nadhani mambo hayataweza kwenda vizuri.
Nashukuru sana Dada Petra.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, huyo ni Dada Petra ambaye yeye ni mhudumu kwa upande wa lishe katika shirika la CBIDO. Na hapa tulikuwa tunajaribu kujua tu machache kuhusiana na swala la lishe, na yeye anaeleza namna ambavyo wanapambana kuhakikisha wanaiokoa jamii, kizazi ambacho hakijafika duniani bado kiko tumboni kwa mama, lakini na kile ambacho tayari kipo kwenye jua hili la ulimwengu ambao tunaitazama na sisi. Kwa wakati huu tutakwenda kuzungumza na wazazi ambao wao wameleta watoto wao kufanya mazoezi ya viungo ambao wako mahali hapa, na hii yote inafanywa na shirika la CBIDO. Karibu tu tukazungumze na wazazi angalau hata wawili uweze kujua kile ambacho na wao wanakipata, lakini mafanikio na mabadiliko ya vijana wao walivyokuwa nyumbani na baada ya kufika katika shirika hili la CBIDO. Naam, kama nilivyokujuza, na hapa niko na miongoni mwa wazazi ambao wamekuja na watoto kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mazoezi ya kimatibabu ambayo yanafanywa na shirika la CBIDO. Mama, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Alodia Shoga kutoka mtaa wa Nyakigongo B. Nilikuja hapa mara ya kwanza leta mtoto wangu anamuita Fanisi Chobya, anakuwa na tatizo la singo na mwili kulegea. Lakini nilikuja kuja hapa mara ya kwanza, wakanielekeza wahudumu wa hapa kwenye kituo cha afya, wakanielekeza kwamba huyu mtoto wako kinabidi umpe mazoezi haya na haya. Wakaanza kumfanyia mtoto wangu mazoezi, nikaangalia walivyomfanya, wakanielekeza, Uende ulipoenda nyumbani, kutoka hapo ukaenda nyumbani umfanyie mazoezi hapo. Nikienda nyumbani nikaifuatilia yale mazoezi waliponielekeza, mtoto wangu nikamfanyia. Kwa kweli naona sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sasa hivi anaendelea vizuri. Alikuwa ajitambue, alikuwa akai, alikuwa hajatambaa. Sasa hivi anatambaa, anaendesha tumbo, anasimama. Kwa kweli naona maendeleo yake ni mazuri. Singo linaacha kulegea. Wakanipa tarehe za kurudi mara ya pili. Nikarudi mara ya pili, nikawakuta wahudumu waganga walipotufanyia mazoezi. Kwa kweli wanatufanyia vizuri, wanashika watoto wetu, wanatuelekeza mfanye hivi, mama walisha anatuelekeza, wahudumu walio wanatuachia hapa kulala nao usiku, wanatupa sabuni, tunaoga, tunafua, chakula chipo, tunakula vizuri, tunalala, tunaosha watoto wetu, tunawapaka mafuta, asubuhi saa 4 tunakunywa uji, tunaenda kwenye mazoezi, wanatufanyia mazoezi, wanatuelekeza eti mkienda nyumbani watoto wenu mfanyie mazoezi. Kwa kweli sina mengi ya kusema, ili shirika ninalisihi kwa Mungu liendelee.
Madam Lishe, mama anaeleza namna ambavyo mtoto alikuja na mpaka saizi alivyo. Wakati mmempokea alikuwa na hali gani na mpaka leo na nyinyi mnavyoendelea kumlea mpaka sasa?
Asante. Wakati mama anakuja hapa ilikuwa ni mwaka jana, tulimpokea huyu mtoto. Changamoto kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa analegea mwili mzima kama unavyomuona. Alikuwa analegea, uzito wake ulikuwa chini, ni mapacha ina maana. Yule pacha mwingine yeye afya yake ilikuwa nzuri kwa sababu yeye hana ulemavu wowote. Lakini changamoto ilikuwa kwa huyu mdogo, huyu ndo Doto. Kwa hiyo tulivyompokea tukawa tumefanya tathmini, tukabaini changamoto ya mtoto alionayo, tukamwelekeza vyakula vya kuongeza uzito kwa mtoto, lakini pia tukaelekeza mazoezi mepesi. Wakati anatumia vile vyakula aendelee na mazoezi mepesi kwa sababu afya yake ilikuwa sio nzuri ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Mama alivyoenda nyumbani kweli alituelewa. Vile vyakula alitumia, uji wa lishe alimpatia, vyakula vya kuongeza uzito vingine alimpatia. Kwa hiyo tulivyokaa miezi 6 ikabidi tumwalike tena mama arudi. Ndo alifika hapa tarehe 10 na tarehe 21 tulivyoanza Jumatatu. Tulivyomuona mtoto kwa kweli wenyewe tulifarijika. Mtoto alikuja ameongeza uzito, kipindi kile alikuwa na kilo 6. Tunampokea mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 10. Sasa hivi ni mwezi wa 8, mtoto ana kilo 9. Kwa hiyo unaona ni namna gani ameongezeka. Lakini alivyoongezeka na shingo imeanza kukaza sasa hivi. Kipindi kile tunafanya mazoezi ya kukaza shingo, lakini sasa hivi tumehama kwenye mazoezi ya kukaza shingo, sasa hivi tunafanya mazoezi ya kumsaidia mtoto kusimama mwenyewe. Kwa hiyo tunaona ni hatua kubwa ambayo ameipata mtoto kwa kipindi cha miezi 6 hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mzazi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa sababu tunafanya kazi sisi, lakini anayesaidia watoto wapige hatua ni Mungu. Pengine unaweza ukafanya mazoezi, ukapata familia, ukafanya mazoezi, ukaelekeza lishe, lakini usipate matokeo. Kwa hiyo tulipopata haya matokeo ya huyu mtoto tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru na mzazi. Tunaendelea kuwasihi, tunaendelea kuwashauri ili mtoto apate hatua nyingine zaidi ya hapa. Tunategemea mtoto wetu atembee baada ya muda. Kwa hiyo mzazi tumemwelekeza mazoezi ya kusimama kwa kipindi cha miezi 3. Baada ya miezi 3 tutamfuatilia mzazi kuona kama mtoto wetu ameweza kusimama. Akishasimama tunaelekeza tena mazoezi mengine ya kutembea. Sasa hivi kwenye eneo la lishe hatuna changamoto.
Kwa changamoto ni kuhakikisha mtoto anasimama sasa.
Sisi sasa hivi tunahitaji mtoto asimame. Kwenye lishe hatuna changamoto. Mama anaendelea kutumia vyakula vinavyopatikana nyumbani kwa ajili ya kuimarisha afya ya mtoto.
Asante. Naam, tuko na mzazi mwingine ambaye na yeye pia ni miongoni ambao wako katika shirika hili la CBIDO. Mama, habari za leo?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Umekuja lini CBIDO ukianza na majina yako?
Majina yangu ni Agripina Daniel. Natoka Kibona. 2021.
Changamoto kubwa ya mtoto ilikuwa ni nini?
Changamoto ya mtoto ilikuwa mtoto huyu alikuwa hajitambui. Mtoto huyu alikuwa analegea sana, alikuwa asimami, alikuwa haongei. Lakini kwa sasa hivi waliponiambia nimfanyie mazoezi, nikaja hapa kwa siku 4, Nikaondoka nikaenda nyumbani nikaanza kumfanyia vitu vya lishe walivyoniambia. Drogba hakuwa na lishe yoyote, lakini kwa sasa hivi Drogba ni mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wahudumu walionihudumia. Mama wa lishe aliniambia vyakula ambavyo nitakavyomfanyia, kuvichanganya na kumpa mtoto. Mama wa lishe hakunitupa, alikuwa anakuja kwetu huku Kibono mara kwa mara, anakuja kumwangalia Drogba, akamtengenezea kale kajitu kwa kunani kale ka kutembea, anatembea huku anarudi huko kanani ka viti. Mama wa lishe hiyo siku hiyo akarudi, baada ya mwezi kama mmoja akarudi huku kwetu. Kwa kweli namshukuru mama wa lishe, maana alikuwa anakuja mara kwa mara. Drogba unamwangalia tu aliyofikia. Drogba nilifika kipindi hata watu wa kwetu wakaanza kumuita eti katoto ni kajini, lakini sasa hivi wanamsalimia unamuona. Na kwa kipindi kingine niliporudi hapa, Drogba namshukuru Mwenyezi Mungu, anaongea, unamuita anakuja, unamwambia kitu anakuletea. Drogba ameanza kusimama. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wahudumu waliotuhudumia hapa, wametupa vitu vingi, wametuhudumia vitu vya lishe, chakula, kukaa mazingira mazuri, wanatuelekeza kwamba tufanye hili na hili, tunalifanya, tunapiga deki kwenye nyumba, wanatuelekeza. Kwa kweli hatuwezi kuwaona wahudumu, wanawapenda na watoto wetu sana, na sisi pia.
Naam. Na huyu ni mmoja ya wazazi ambao pia yupo na mwanaye anaitwa Drogba. Anaeleza namna ambavyo alikuwa na namna ambavyo mtoto mpaka saizi alivyo. Ni zile changamoto anazozipitia, lakini kwa sasa anasema mtoto anaendelea vizuri na tofauti na ilivyokuwa awali. Shida ya Drogba ilikuwa ni nini?
Asante. Huyu mtoto anaitwa Drogba Daniel. Sasa hivi ana umri wa miaka 14. Mtoto tumeanza kumhudumia mwaka 2020. Ilipofika 2021 tukamwandaa mzazi amlete hapa kituoni tumwangalie kwa kina, kwa sababu wanapokuja hapa wanakuwa na muda wa kutosha, hata sisi wahudumu tunapata muda kwa kutosha kwa ajili ya kumchunguza mtoto mmoja baada ya mwingine. Kwa 2020 tulivyompokea hapa Drogba, changamoto yake kubwa ilikuwa ni lishe. Hatuhangaika hata na mazoezi, kwa sababu alikuwa kipindi hicho alikuwa na miaka nadhani 9, lakini alikuwa na kilo 7. Ni kitu ambacho unaangalia ni changamoto. Mtoto wa kilo 9 tunategemea awe na kilo hata 30 au 20 na ngapi. Kwa hiyo tulivyompata tu Drogba, programu yake ya kwanza ilikuwa ni nutrition. Tumeweka kwenye programu za lishe kwa kipindi cha wiki moja. Tukakaa hapa na mzazi, tukamwelekeza namna ya kuandaa uji wa lishe, namna tukamwelekeza muda atakuwa anampa mara ngapi kwa siku, lakini tukamwelekeza kipimo gani atampatia, lakini pamoja na uji tukamwelekeza na vyakula vingine ambavyo anatakiwa kuvitumia. Baada ya wiki moja mzazi akaenda nyumbani. Tulimpa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu tukafika nyumbani tukakuta maendeleo ya mtoto sio mazuri. Kwa hiyo tukaanza programu ya lishe nyumbani kule, sisi kama CBIDO.
Manake mnamfuatilia nyumbani.
Tukamfuatilia nyumbani kwa sababu kule sisi hapa ni kituoni, lakini kule vijijini tunakuwa na watumishi wengine wanaofanya kazi kule. Tunakuwa na mwezeshaji, tunakuwa na mhudumu ambao wanakuwa karibu na mzazi kuliko sisi. Kwa hiyo tukaanza programu ya lishe kwenye familia. Kila asubuhi mhudumu anafika pale kwa mzazi, wanakoroga uji pamoja, mtoto anakunywa uji na wanaandaa chakula cha mtoto. Baadaye mhudumu anaenda nyumbani. Kila siku tulifanya hiyo kazi kwa kipindi cha miezi mitatu. Lakini tulivyoifanya hiyo kazi kweli tulipata matokeo. Kutoka kilo 7 mpaka kuja kilo 8 ilikuwa ni maajabu kwetu. Tukajipongeza wenyewe kwanza. Kwa hiyo tulivyomaliza hiyo miezi mitatu, familia tayari ikawa na uelewa ni nini wafanye kwa ajili ya mtoto. Tukawaachia familia. Tumekaa toka 2021 hatujawaleta kituoni. Tukawaacha wakae kwenye familia, tukaelekeza vitu vingine, kuandaa bustani kwenye familia, kweli wakaandaa. Kuandaa mboga mboga, matunda waliandaa. Ni familia ambayo ina ushirikiano. Kwa hiyo tumekaa toka 2021, 2023 tukaamua kumrudisha mtoto kituoni kwa ajili ya kuangalia vitu gani vingine vya ziada tunaweza tukafanya kwa mtoto. Sasa hivi tumemrudisha toka tarehe 21 yuko hapa, lakini tunamshukuru Mungu ameimprove. Sasa hivi Drogba ana kilo 14. Ni kitu ambacho ni cha ajabu, kutoka kilo 7 kuja kilo 14. Japokuwa kwa umri wake bado, lakini sisi tunamshukuru Mungu kutoka kule alivyokuwa na kilo 7 kufika mpaka kilo 14.
Kwa hiyo alivyokuja hapa tukabaini kwamba mahitaji mengine ya Drogba. Sasa tulivyofanya uchunguzi tena tukaona ana potential za kusimama. Kwa hiyo sasa tumetengeneza kifaa kwa ajili ya kumsupport Drogba kufanyaje kusimama, pamoja na program za lishe zikiwa zinaendelea, kwa sababu sasa hivi mzazi anaelewa nini afanye, amlishe mara ngapi kwa siku, ni chakula gani amlishe ili mtoto aweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi program atakayoenda nayo nyumbani ni lishe pamoja na kifaa, kutumia kifaa na mazoezi mepesi ambayo ameelekezwa mzazi atakuwa anayafanya nyumbani, lakini pia anatumia na kile kifaa kwa ajili ya kumsapoti kusimama.
Naam, mtazamaji, mimi naweza nikawa sina la ziada kutoka hapa, lakini umeweza kujionea kile ambacho kinafanywa hapa. Jamii inatakiwa kuelewa kwamba si wakati ambao unafaa kukaa na watoto wenye ulemavu nyumbani. Kama yupo nyumbani usimfiche, anahitaji naye kupata huduma zake za msingi, apate elimu, apate matibabu kama anahitaji matibabu, na aweze kujumuika na jamii ya watu wengine. CBIDO wanafanya kazi ya kuwajumuisha watoto wenye ulemavu na jamii ya watu wengine, na wao wajione wapo kwenye jamii na wanajumuika na wenzao. Mimi naitwa Ramadhani Kasim, sina la ziada kutoka hapa kwa siku hii ya leo. Tukutane wakati mwingine ujue vingi kutoka katika shirika hili la CBIDO. Asante.